Sema kuliko hata wewe, kwa sababu unajua mtu anaposema, anapotukana, anapojaribu kukufedhehesha, target yake wewe ujibu, ili sasa zile drama ziendelee. Sasa ikitokea hilo jambo, yani akae kimya, akae kimya kabisa, hana anacholusi. Yani huna mtu akikutukana, akikudhalilisha, akisema maneno mabaya, akikuponda, akisema hiki. Leo nilikuwa naona comment kwenye Manara TV na wengine wameandika andika, mtoto wa watu maskini katafuta engo ya kutokea nime, lakini unakuta mtu wewe hujadhalilishwa miezi, you see. Nikasoma zile comment nikacheka sana. Tanzania yetu ndo ilivyo. Kwa hiyo sio kila kitu unatakiwa ujibu. Ikitokea hivyo akae kimya, na bahati nzuri namjua naye Nandy. Nandy sijui kama kugombana na aina ya mtu kama Nandy na vile vile nataka ujasiri, kwa sababu naye anapenda kuwa mkimya. Angeweza kusema chochote katika kuondoka kwake, angeweza kuandika, hasa kwa watoto wa kike. Usisahau Nandy ni mtoto wa kike, ana lebo yake, yeye ni mtoto wa kike, na watoto wa kike wewe unajua polimilai Wagiriki wanasema. Lakini kamwaga vizuri kwa heshima, picha zikapigwa very smooth, very smooth, na tunatarajia itabaki hivi.
Sawa, swali langu la pili, usipomwona Nandy wala Billnass usiku wa leo itakupa picha gani au picha ipi unaiona?
Sasa hiyo kusema ukweli, pamoja na urafiki wangu si control maisha yao. Alafu huko Makongo juu juu, usisahau. It's very far.
Wao wanakaa Goba.
Yaani nikwambie kitu, katika ramani ya jiji la Dar es Salaam iliyochorwa baada ya vita ya pili ya dunia hakukuwa na kitu kinaitwa Makongo.
Kwa wanaishi Makongo wako na.
Yes, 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 nawaambia ukweli, mpaka miaka ya mwanzo kabla ya uhuru wa Tanganyika, labda 50s mwishoni, 60s mwanzoni, njia ya Pugu ya kwenda Pugu ilikuwa sio ile mnaijua ya Nyerere Road. Njia ya Pugu ilikuwa ni hii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mpaka 60s mwanzoni, Mwalimu Nyerere anapigania uhuru akiwa nimeipata story kutoka kwa mtu sahihi, akiwa na marehemu Mzee Dossa Aziz alikuwa tajiri wakati ule kwa viwango vya Kitanganyika, ndio alikuwa akimtoa Dar es Salaam kule Lumumba kumleta Pugu Sekondari, na njia ni hii. Walivyofika hapo juu milimani, walivyoona ile mandhari ya mji ulivyo, afu zilikuwa magharibi, taa zishawashawasha. Mzee Dossa akamwambia Mwalimu, tukipata uhuru chuo kikuu tujenge hapa, sio Makongo. Imagine chuo kikuu ilikuwa ni pori. Kwa hiyo huku mpaka miaka ya 70 Makongo ni pori completely. Completely. Sio kwamba pori labda kuna mwingine, yani watu wanalima mchicha, wengine wanafuga nguruwe, mwingine anafuga mbuzi. Kwa hiyo kuja kumleta mtu huko kwa dunia ya sasa, usiku katikati ya wiki, unamvalisha na hate kama hii. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu Billnass asipokuja wala Nandy. Siwezi kujua ratiba zao. Na wale sio tu wasanii, lakini wale wafanya biashara huwezi kujua ratiba zao. Na isichukuliwe huo ni mwao, mdogo wangu, isichukuliwe mwao. Isichukuliwe mwao. Wakati mwingine mtu ana excuse, mimi nilikosa kwenye harusi ya Jux. Yaani niliumia, lakini ndio nilikuwa naumwa. Nilikuwa naumwa, sasa nitafanya nini? Sisi sasa nikwambia bana, yule rafiki yako, naambia naendaje? Naumwa. Mpaka leo sauti yangu haijarudi naumwa.
Tunasikia.
Nisingeweza.
Sawa, swali langu la tatu la kumaliza. Wewe ni muumini mzuri sana wa dini ya Uislamu mpaka ukaimba na kaswida. Wewe ni muumini mzuri sana wa ndoa kuliko kucheat. Wewe ni muumini mzuri wa kumfagilia Nasibu, mara kadhaa umekuwa ukimsifia sana kama mfano na kijana bora. Amefunga ndoa kwa mujibu wake yeye. Wewe ulikuwa na comment gani kwenye hilo? Amekuhamasisha, amekuamshaamsha? Okay, sawa. Yes, uliongea yale ambayo hayakukupendeza kwa wale watu ambao walikusababisha ukaondoka Simba na ukaonyesha mapenzi yako ya dhati yako Yanga, na ndio ulipo uko kwa sababu umelelewa kwenye mzazi ambaye ni shabiki wa Yanga na mchezaji alikuwa wa Yanga. Nije kwa Yammy, ikitokea yeye ama Watanzania wakamshindanisha au wakamjaribu tu kushindanisha kwa sababu unaona tayari kakua na muziki wa bosi wake wa zamani, unahisi ina shida? Ama yeye Yammy akinyanyua mdomo akaeleza pamoja na mazuri, lakini kuna changamoto niliwahi kuzipitia, unahisi itakuwa shida?
Siamini kwamba tutamsaidia asifanye.
Mm.
Mpira na sanaa ni vitu tofauti kidogo. Unajua mpira unaweza ukazungumza jambo gumu kuhusu Simba au kuhusu Yanga, alafu ukalirahisisha lionekane kama jambo la utani wa Yanga na Simba.
Mm.
Kumbe message umeipeleka ngumu sana, lakini huku ni mziki, hakuna utani, huko na kazi.
Mm.
Mimi kama brother wake mkubwa kabisa, na pengine kama ningeanza utundu mapema labda ningekuwa na mtoto kama yeye. Sitaki kuona akifanya hilo jambo, na nitumie fursa hii ya media kumwomba asifanye hilo jambo, kwani unajua sio kila kitu lazima ujibu. Yaani mimi nimejifunza kitu duniani. Mtu anaweza akasema, akatukana, akatoa maneno yote ya kashfa. Ukimya wakati mwingine unamuumiza zaidi yule ambaye anatukana na mimi nitaoa.
Tena. Ehe.
Mimi siwezi kuzini.
Mm.
Sio lifestyle yangu. Nyie wote mnamzungumzia Haji muoaji, hamna mtu anaweza kukaa akasema Haji girlfriend wake alikuwa fulani, alikuwa fulani, hamna.
Mm.
Nobody. Nobody. Lakini mtamzungumzia alikuwa mke wake fulani, alikuwa mke wake fulani. Mnadhani wakati mwingine ni sifa mbaya, lakini hawa ambao waliozini sana mnaojua magirlfriend zao 9, 10, na mimi ambaye niliooa sana mnaojua wake zangu 5, 6, nani ana nafuu?
Mm.
Lakini hamuiweki, yani mnaona wote mnatuweka katika level moja.
Alindoa.
Mimi naoa na nitaoa, na sioi kwa sababu nimekuwa inspiration kwa Diamond.
Mm.
Mimi naoa kwa sababu ni wajibu wangu kuoa.
Mm.
Sioi kwa sababu ya kuwa inspired na mtu yoyote yule.
Mm.
Nikipata mwanamke sahihi nitaoa, haijalishi lini, lakini as soon as possible nitafanya harusi, sababu mimi sinaga mambo madogo.
Mm. Mm.
Yani sipendi vitu vidogo vidogo, si kukaa tu peke yangu mimi na share.
Mambo ya Diamond tuyataje?
Taifanya kwa uzito, ili na nyinyi muenjoy mpate content.
Ndio.
Sasa nawachiaje msipate content? Gugate naoa alafu eti iwe kimya kimya. Why? Kwa hiyo nitaoa lini?
Neno la
Tusubiri muda mwafaka. Nishaingia katika mahusiano na nishaanza.
na yule ambaye tunamuona au mwingine, yule ambaye anaonekana kwenye mitandao au
Ha? Hapana, hapana, hapana. Yule ni mtu tu alikuja kwa ajili ya kazi.
Mm.
Sitamuexpose kirahisi.
Mm.
Yuko kwanza pembeni anasukwa, anafundwa, anaambiwa unakwenda kuishi na aina gani ya mwanamume.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitaoa, tufanye subira. Sasa swala la kwamba Nasibu kuoa,
Mm.
mezungumza hapa kwa mujibu wake. Mimi siamini kama kwa mujibu wake.
Mm.
Yule aliyemwozesha anaitwa Ustadh Walid bin Alhad Kawambwa, ni mwalimu wangu, yule shekhe wa mkoa, mwalimu wangu kabisa.
Mm. Mm.
Tena sio mwalimu wa Alifataa Beksirabi, mwalimu alonisomesha mambo ya nahau, yani masomo ya kitaaluma. Yule ndo mwalimu wangu wa kwanza. I know him very well. Hawezi kushiriki drama. Hadhi yake, elimu yake, wanachuoni wake, hawezi kushiriki drama. Kwa hiyo mimi ingetokea shekhe yenyewe ni wewe Vido, ningeanza kusema kwa mujibu wake.
Mm. Mm.
Sheikh Walidi hawezi kusema kwa mujibu wake. Yaani hawezi kuwa pale katika tukio kama lile alafu bado mkaanza kuquestion. Ni aina ya watu ambao sasa kama unamquestion Sheikh Walidi, shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ana hadhi, amesoma vizuri, mwanachuoni asiye na mashaka, anasimama, anapiga goti, anamfungisha ndoa mtu, alafu mna question Watanzania, kwani kuna shida gani Zuchu kuolewa? Yaani nimeona kama kuna dhambi hivi kwa baadhi ya watu. Yaani shida ni nini?
Wanahisi kang'ang'aniza sana.
Yaani no, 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 no. Yaani mtu anaolewa lakini watu wana question tu labda kitu gani?
Caption yake kidogo imekuwa na mashaka.